Yako na kuabudu Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, usinipite, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani hapa Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Umeendelea kutubariki, umeendelea kututenda mema tangu tulipoingia. Umetufariji kupitia kwa neno, ukatufariji kupitia kwa wimbo na hata kwa shuhuda za watu wako Bwana. Twakushukuru sasa tunapoketi kulipokea neno lako. Roho wako Mtakatifu anene nasi kibinafsi, na Mungu wetu tuongoze na utuelekeze katika mapendo yako na katika mapito yako, ili ya kwamba Bwana tukaweze kuwa kile umetamani tuwe, ewe Bwana. Kwa Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Karibuni kuketi katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika neno la Bwana siku ya leo. Sisi tuliopo hapa kanisani na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao, karibuni sana katika neno la Bwana. Siku ya leo ni siku ya wamama, Women of Virtue, lakini waliniomba kuzungumza. Wao ndio walifaa mmoja wao azungumze, lakini wakaniuliza niweze kuzungumza, na kwa hiyo nitazungumza kuhusu nguvu ya mama ama mwanamke wa Mungu. The power of a godly woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya mama ama mwanamke ambaye ni wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke wa kiungu or a godly woman is one who fears the Lord, the one who walks in his word and lives as a vessel of honor. Mwanamke wa kiungu ama mke wa kiungu ama mama wa kiungu, tutumie jina hilo liende kwa wote mpaka wasichana, eh? Ya mama wa kiungu ni yule ambaye anamcha Mungu. Hiyo ina maana ya kwamba anamjua Mungu kibinafsi na ameshafanya uamuzi wa kumtumikia Mungu kimaisha ama kwa maisha yake. Huyu ni yule ambaye anatembea katika neno la Bwana. Kwa hiyo ina maana neno la Mungu ndio linamuongoza, neno la Mungu ndio linamuelekeza, na kwa hivyo Mungu anapozungumza kwa neno lake, yeye hutii na yeye hulifuatilia. Jambo lingine ni ya kwamba anaishi kama chombo cha heshima ama cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe. A vessel of honor. A godly woman is a vessel of honor. Yaani yule mama wa kiungu ni kitu ambacho ni cha heshima. Biblia imezungumza kuhusu mama kwa njia zingine ambazo hazifai. Amen. Lakini tunasema kama mama ni wa kiungu, ni lazima awe wa heshima. Ina maana anapotembea anajua mimi ni mtu wa dhamana. Sitiwi dhamana na watu, nimepewa dhamana na Mungu, na kwa hivyo ninaishi like a special woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hamasa yake inapita pale nyumbani hata kufikia kwa jumuiya. Hamasa yake inapita mahali ambapo Anakaa. Her influence extends from her home to the community. Kwa hiyo si mama mzuri nyumbani, lakini huku nje watu wanamuongea vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni yule mama ambaye ni mzuri pale nyumbani, na pia watu wanapomzungumza wanamzungumza vizuri. And her power is not physical strength only, but her power is in her faith, her character and her godly conduct. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za huyu mama, we are talking about the power of a godly woman. Nguvu za huyu mama sio zile za kimwili tu. In fact, hata Bible inasema ya kwamba they are weaker vessels compared to men. But tunaona ya kwamba not only the physical strength, lakini huyu mama nguvu zake ziko katika imani yake. Amen. Because a mama ambaye ni wa imani, huyo mama hatatingizwa na mawimbi katika jamii, hatatingizwa na mawimbi katika ndoa, hatatingizwa na mawimbi katika mambo ya biashara, hatatingizwa na mawimbi anayokutana nayo, kwa sababu anajua my God is able. Ako na imani kwa huyo Mungu hata kama anapitia challenges. Nguvu zake ziko kwa tabia. Waswahili husema mwanamke ni tabia. Mwanamke si urembo tu, lakini mwanamke ni nini? Ni tabia. So the power of a godly woman is in her faith, is also in her character. Tabia yake ni ya muhimu sana, and also katika mwenendo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya maana sana, na kwa sababu tunaangalia Proverbs that one ambayo inazungumza habari ya woman of virtue, and I know hiyo Reverend Eunice amewafundisha mara zaidi ya 100 tangu mlipoanza. I beg not to read again, but I will just mention a verse. You can write it and go and refer later. Amen. Proverbs 31 and verses 30. We are talking about the power of a godly woman that is based on her faith, her character, and godly conduct. Bwana asifiwe sana. So this woman ni mama wa nguvu na ana hamasa kwa watu. Amen. So let me go in point form. Point number one is the power of influence. We are talking about the power of a godly woman. This godly woman has power to influence. We can get so many examples from the Bible, beginning from the Garden of Eden. Wakati ambapo Adam aliumbwa, baadaye akaumbiwa Eve. Biblia inasema maisha ilikuwa inaendelea vizuri, lakini baadaye Eve akakutana na shetani in form of nyoka. Biblia inasema akadanganywa, akala tunda na baadaye akamletea Adamu. Adamu akachukua, look at this, akachukua tunda akala bila kufikiria ya kwamba yeye aliambiwa wasikule tunda kabla mama hajaumbwa. Akachukua akakula bila kufikiria. That is power of influence. Amen. Delilah huyu ambaye tunamsoma katika in the book of Judges, tunaona ya kwamba aliweza kumleta chini mwanaume wa nguvu aliyekuwa anainua malango, mwanaume ambaye alikuwa na uweza mwingi, because of the power of a woman, which is the power of influence. Huyo msichana ambaye ni Delilah akaweza kumwangusha huyu mwanaume because of the power of influence. As women we can influence positively or negatively. Tunaweza kuwa na hamasa kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. When children begin to speak, huwa wana take language from the mother. That's why it is called mother tongue. That is also power of influence. Kwa sababu mwanaume anaweza kuwa ako kwa ile ndani ya ile nyumba, walakini hawezi kumfundisha mtoto vizuri kuongea kama vile mama. Amen.
Amen.
So a godly woman shapes life through her words and actions. Amen. Huyu mama matendo yake na maneno yake ndio inachonga maisha kama huyo ya mtoto. Matendo yako, maneno yako inachonga hiyo maisha ya mtoto Na mtoto anakuwa great, and especially boys, when they grow up, they are proud to be identified by their mothers more than their fathers, no matter how much the father has done. Amen. Hata wakikunywa pombe, wale wanapenda kunywa, wanasema niĩ njĩtagwo mũrũ wa Wanjirũ. Eh? Niĩ njĩtagwo nini? Eh, na ndinainagio nĩ Nyangũi. Hallelujah. Kwa nini asemi ni wa baba yake? Tell your neighbor the influence of a woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbs 14 verse 1. The wise woman builds her house with her own hands, but the foolish one tears hers down. Mwanamke wa hekima hujenga nyumba yake na mikono yake, lakini yule mjinga hubomoa na mikono yake. So what are we talking about? That women are wise. Wanaume twapenda kuwaita wajinga, ng'ombe, sijui hii mwanamke sijui lilikuja hapa kwangu kufanya nini. Like women, we down look on women. Like men, we like to down look on women. But let me tell you, that lady you see is very powerful. Very, very powerful. Bwana Yesu asifiwe. And you need to know that women, you are very powerful. Very powerful. Sometimes your power is seen in your breaking. Emotionally when you are breaking, crying and praying, that is not weakness. That is strength. Amen. We are going to see about Hannah in a minute. Vile alienda akavunjika kwa madhabahu, nyumba haikuwa na mtoto, ukapatikana nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. So Esther also, in the book of Esther chapter 4, verse 14 to 16, tunaona a very good example ya kwamba Esther was able to influence the whole nation through her courage and wisdom. Amen. Esther alikuwa na uwezo wa kuinfluence the whole nation, beginning with the king. Remember, alipoenda kuapproach the king, sheria ilikuwa inasema namna gani? Mtu asiende kwa mfalme kama hajaitwa. Walakini yeye, she gathered courage. She was very strong inside. She knew that this time round, I am not going to be denied. Bwana Yesu asifiwe. Na akahatarisha maisha yake na akaenda kwa mfalme. When you read that story, Biblia inatuambia kwamba badala ya mfalme kuuliza kwa nini unakuja na sijakuita, the Bible tells us he extended the scepter of authority. Na akamwambia Esther, look at this, Esther, hata kama ni nusu ya ufalme wako, niambie nitakugawia. What do you call that? Power of influence. Bwana Yesu asifiwe. Because one, she knew how to stand before God. Amen. I'm going to talk about the prayer, the power of prayer for a woman. The next point, number 2. But look at this. Esther was able to influence heaven, and therefore influencing the kingdom of the world was very easy for her. Let me tell you, if you are able to touch the heavens, you can touch anywhere on this earth. Doesn't matter whether it is in the kingdom or anywhere else. Amen. Prayer. And women are good in prayer. Wamama ni wazuri kwa kuomba. Wakikuamulia na maombi, nakwambia lazima utabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. So Esther influenced the whole nation. Remember, finally, aliita watu wote, the wasichana wake kuomba na kufunga, and then later on the whole nation iliingia katika maombi ya kuomba na kufunga. Amen. Na ile janga ambayo Haman alikuwa anapanga kinyume na Wayahudi, Biblia inasema it was evaded because of the power and the influence of Esther. Amen. So this is what we are saying. Women have the power to influence. Number 2, women have power of prayer. Wamama wana nguvu ya nini? Ya kuomba. A praying woman brings heaven's power into earthly situations. Mama muombaji analeta nguvu za mbinguni katika hali za ulimwengu, na hizo hali zinafanya nini? Zinabadilika. James 5:16, Biblia inasema ya kwamba the fervent prayer of a righteous man availeth much. Amen. Yes, the earnest prayer of a righteous person has great power and produces results. So.
So when women begin to pray, let me tell you, wakiongeza na hiyo machozi, lazima kitu kitafanyika. You know, Hannah, First Samuel chapter 1. When you read the story of Hannah, alikaa na mwanamke mwingine alikuwa na roho ngumu kama mawe. Amen. Because sio wanawake wote wazuri, kuna wengine kidogo mioyo yao ni mbaya. Amen. But let me tell you, Hannah anatuonyesha ya kwamba you don't have to run away from that home because there are challenges. You can challenge the challenges through prayer. Amen. Hata kama kuna hardships in that family, hata kama na challenges in that family, huenda ikawa inatoka kwa mume wako ama inatoka kwa the family itself ama inatoka kwa the in-laws. You can still stand all this if you are a prayerful woman. Hannah never ran away. Hakutoka, but the Bible says she used to go into the house of God and pray. Amen. Akienda nyumbani, Penina anamwambia, ulitoka maombi, mwaka umeisha, wapi mtoto? Hii Mungu wako anatuambia kila wakati. Amen. Let me tell you, we can thrive no matter where we are, no matter what we are going through. We can still thrive if we are able to pray. Bwana Yesu asifiwe. So Hannah akaomba. God gave her Samuel, and Samuel became a prophet who changed the entire nation of Israel. Amen. You don't know what you can give birth to when you pray. Prayer gives birth to spiritual destinies. Amen. Maombi yanazaa hatima za kiungu. Maombi yanazaa hatima za kiungu. If you are a praying woman, you can change that son ambaye ametoka katika njia za Mungu arudi kwa Mungu. Unaweza kubadilisha hiyo ndoa ya familia ya watoto wako ambao haiendi vizuri. Amen. Unaweza kubadilisha hali ya kanisa lako kwa maombi ukiwa mama. Amen. Bible inasema call the wailing women, ili waangalie ukuta ambao ni wa maombi na wa kilio, so that they can be able to pray. Amen. Number three point for the power of a godly woman. This woman has the power to nurture and also to guide or to teach. The power to nurture. Amen. A woman will receive a seed after 9 months will give you a child. Na atanasi hiyo mimba 9 months. Wanaume tukiambiwa tubebe mimba 9 months. Wachana na 9. 3 months. Tunaenda kwa daktari tumwambia toa kitu, toa hii kitu hapa. Mimi sitaki hii mateso ya kukula sabuni, hii mateso ya kukula mchanga sitaki, hii mateso ya kusikia kitunguu na tapika, mimi sitaki, toa hapa. Lakini wamama wanavumilia, sivyo watu wa Mungu? Wamama wanavumilia hiyo mateso yote. Sometimes as men we don't understand. Because maybe we understand by learning, we don't have an experience. Si wamama wanaelewa? Yes, you know what you go through. Sometimes there are friends that you hate, and you hate them with a passion. Ukiona huyo mtu unasikia kutapika. So akikupigia simu, either unaikata ama unamwambia sema kile unataka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. We need to understand women, especially at that time. Bwana asifiwe sana. So a godly woman will nurture children, will nurture family, and will also give them discipline through the word of God. Amen. So huyu mama ni mtu wa kulea, ni mama anayelea watoto, analea familia. I heard my wife say ya kwamba wanaume huwa wanakiona mgeni amekuja kwa nyumba, especially kule kwetu mashambani, na yeye ndiye ako nyumbani. Mama mwingine ama somebody comes home anasema hoti kuo eneme kuo ehe gũkũ gũtirĩ andũ. Anasema hapa hakuna watu, hata yeye si mtu. Anasema hapa hakuna watu, walienda gĩthomo asubuhi hawajarudi, nafikiri watarudi. Na in fact anamwambia no aganoga ukiambire gũthiĩ ucoke andũ moka. Amen. Women, you need to know that you are the people.
Amen. Nyinyi ndio watu. Kama hamuko kwa ile nyumba hakuna furaha. Kama hakuna kwa ile nyumba hakuna watu. Bwana asifiwe. Because you have received a special grace to nurture. Amen. You can nurture a family. In fact, mahali ambapo wamama wako hata wazee wanatulia vizuri. Sometimes hatujui hata socks ya kuvaa ilingane na nini? Ilingane na kiatu. Mtaniona mimi kama leo nilijua sikutolewa, nilijitolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si mama atakupangia shati, trouser na akupangia nini? Socks. Mimi nikiachwa peke yangu nitavaa ile nilikuwa nimevaa jana. Nasema haina uchafu sana, lakini mama hataki. Bwana asifiwe sana. So Proverbs 22 verse 6 talks about how we need to bring up our children in a godly way, and when they grow up, they will never get away from that way. Amen. You remember 2 Timothy chapter 1 and verse 5? There is a story of somebody we call Lois and Eunice. Tell your neighbor, Lois and Eunice. Yeah, hao walikuwa one of them. Lois is the grandmother of Timothy and Eunice is the mother of Timothy. Na tunaona vile ambao walimlea Timothy katika imani. Amen. As a woman, don't bring up your children just in the natural way without considering the spiritual way. Amen. So tusiwalee watoto kuwasukuma enda shule, akikataa kwenda tunachapa, lakini hatumsukumi kwenda kwa nyumba ya Bwana. So we need also to lay a foundation. We call it a heritage of faith. We need to lay a heritage of faith for our children, first of all, by being an example, and secondly, by teaching through what you tell them. Amen. 2 Timothy 1:5, Timothy was laid a very good foundation, ambayo ilikuwa ni foundation ya faith. And that's why Timothy alipokuwa mtu wa kimo alichukuliwa na Paul. Na katika missionary journey za Paul wanaenda pamoja, they have done great works for the Lord together with him. Amen. Can we bring up our children in a godly way? Because hatujui Mungu anawapangia nini. Huenda ikawa unalea president wa miaka ijao, a doctor wa miaka, maybe a surgeon wa miaka inayokuja, ama unalea professor wa miaka inayokuja. So because you don't know who your child shall become, then we need to bring them up well. Bwana asifiwe. Number four. Number four. This woman has the power of virtue and character. Huyu mama ni mke mwema na wa tabia nzuri. Amen. Proverbs 31 verse 26. So her godly character will shine as light even in a dark world. Mwanamke wa tabia mzuri anasifiwa kila mahali. In fact, hiyo proverb inasema mume wake anafanya nini? Anamsifu. Kwa hiyo akiwa katikati ya wanaume wengine, wale wanasema wanawake wako hivi, wanawake wako vile, yule mume anasema wangu hayuko hivyo, wangu ni tofauti, wangu ni tofauti, kwa sababu huyu mama amefanyika kuwa light in darkness. Mahali ambapo kuna giza, huyu mama amefanyika kuwa light in darkness. So Proverbs at 1:26, she opens her mouth with wisdom and the teaching of kindness in her tongue. Amen. So let's go back to Ruth, chapter 1 of Ruth and verse 16 and 17. We see how Ruth was royal and pure, and in fact, she was included in God's plan. Si tunaona huyu Ruth, unaona huyu Ruth anaitwa Ruth the Moabitess kwa sababu she came from Moabites, not from Jewish. Amen. Lakini alifuata Naomi. The character of Ruth was a very good character. Hata Ruth in a some place aliwaambia murudi wakiwa na Orpa, kwa sababu vijana wangu wamekufa, waliwaoa, mnanifuata, nani ataenda kuwa mume wenu? Lakini Ruth alisimama na akakaa kwa huyo mama mkwe even at the lowest moment. Because at this time, this woman doesn't have anything. Amen. At this time, huyu ni wa kuchekelewa kwa sababu mume amekufa, vijana wawili wamekufa, anarudi Bethlehem Judah in Jerusalem akiwa hana chochote. But Ruth is saying it's not about What I get from you is about divine connection. Bwana Yesu asifiwe sana. So she was royal and pure, and therefore she was connected to God's plan. Si tunajua ya kwamba yeye Ruth, in the lineage of Christ, yeye anaficha. Amen. Kwa hivyo tunaweza kusema she is the great grandmother of Jesus Christ. Why? Because of her one, commitment. Two, good character. Hallelujah. Again, kujinyima pressure, the pressures of this life. And finally, we understand she was married to Boaz. Because it is not in vain to serve God. Number five. The 5 point in the power of a godly woman is what we call the power of submission and respect. Nguvu ya kunyenyekea na heshima. A godly woman will honor God by respecting her husband and submitting to God's order. Amen. You know about Ephesians chapter 5 verse 22. Bible says, wives, submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. So huyu mke ana nguvu za kunyenyekea. Na mnajua ni vile sometimes sisi wanaume hatuelewi. Some of the things mke ama mwanamke ananyenyekea ni mambo anasikia ama kwani ni lazima. Haleluya. Kwani ni la? Mimi niketi pale, nitoe viatu, nivurute meza, niwekelee miguu, alafu nasema niletee maji ya kunywa. Naenda analeta. Baada ya kuleta maji na kunywa nusu glasi. Yeah? Na wacha hiyo ingine, namwambia iko chai. Na chai inaletwa, na kunywa kidogo, alafu nasema ningeanza na chakula, nimalize na chai, niletee chakula. Chakula ukileta unamwambia hii ni chakula ama ni machakula? Hii chakula yako kwani unapikaga namna gani? Amen. Maana kama hujawahi enda kitchen, you don't understand the game, eh? The disco that is in the kitchen. Hiyo moshi, hiyo manukato baya ya mavitu vingi. Hallelujah. Kujikata mikono na kisu. Now I'm talking to men. Hallelujah. We need to understand our wives. Yeah, they trouble themselves for us to be comfortable. So the women have that grace of submission. Wananyenyekea tu. Amen. Sometimes wanaangalia mume wanaona hana maono, huyu hana mbele wala nyuma, lakini kwa sababu nilioleka nitafanya nini? Amen. You know, First Peter chapter 3 verse 5 and verse 6, the Bible tells us about Sarah na vile ambavyo Sarah akiitwa na Abraham alikuwa anamuita namna gani? My Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So Sarah honored Abraham and became a model of faith. Si mnajua when we talk about the story of faith, we cannot talk about Abraham alone. We also talk about Sarah. And in fact, the Bible says Sarah received seed. Amen. Kwa tumbo yake iliyokaa kama imekufa. Na akalea hiyo seed mpaka ikafikia mahali akamzaa Isaka, and from Isaac we have the nation of Israel. Amen. So as women, we need to submit ourselves, and also we need to respect our husbands. Amen. Number 6, the power of legacy. We have already talked about Lois and Esther. So a godly woman will leave behind the legacy of faith, the legacy of values, and a testimony that will outlive her. Amen. Amen. Hallelujah. I want to repeat a sentence I like to tell you every time. When you go and you have just gone many years, you shall be remembered by the troubles that you caused and the problems you are able to solve. Ukienda, na huwa ninasema hivi, kuna mtu hata anaweza kufa kwa kanisa. Tukienda mazishi, wengine wanalia na wengine wanasema afadhali hivyo Mungu ametuondolea hii kisirani kwa hii kanisa. Maana huyu mama ametusumbua kwa hii kanisa sana, hata ndiye kosi ya kufanya hata kama wamama hatuendelei. Did you know there is a group of women ambao wanaweza kuwa wanaendelea vizuri sana until a woman joins them? Mundu muka wa kibebe akiingia kwa hiyo group, hiyo group hawasikizani tena, wanaongea wanakosana. Saa ingine unasikia hata kidogo washikane mabrows.
Bwana asifiwe. But let me tell you, as a woman, you shall be remembered by the problems that you caused. Amen. Hallelujah. I celebrate women a lot. I celebrate women a lot. Because I have seen how women can bring up children single-handedly, and these children become great men in the world. I celebrate women. Bwana Yesu asifiwe. And that grace is in you as a woman. Ya kwamba unaona kuna mke aliachwa na mume mapema, watoto hawako wamemaliza kusoma, lakini mama yule akajikakamua, watoto wakasoma, wakaenda mpaka university na mpaka wakapata kazi nzuri. And in fact wanasemaga, "I am proud of my mother." Hallelujah. Kwa sababu yule mama alisimama na alijua ya kwamba I need to leave a legacy. Amen. Proverbs 31 verse 28. Her children arise and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Amen.
Amen.
Watoto wale wanasema, "Mama barikiwa, umetulea vizuri. Mama barikiwa, umejitaabisha kwa ajili yetu." So you need to leave a legacy. Amen. What do you think about what we call her? Deborah. Deborah in the Bible, Judges chapter 4 and chapter 5, there is that story of Deborah. We talk about Deborah. Let me tell you, in every women meeting, it is so rare for somebody to preach without mentioning Deborah. All over the world. Kwa sababu gani? This was a woman of outstanding character. This was a woman who knew where to stand in her time. She understood her divine call. She understood her divine destiny. She understood the purpose of her existence. Can we say hallelujah?
Hallelujah.
I pray for you today. Be like Deborah. Amen. Yes, her leadership and her faith are remembered from generation to generation. Amen. Because alijua mimi nimezaliwa kufanya namna gani. Let me tell you, I want to tell you again, I tell you all the time. The greatest day is not when you were born, but the greatest day is when you discovered why and the purpose of your existence. Amen. When you know why you are born, then you live for that purpose. So like Deborah, my prayer and my desire today is that you shall be able to leave a legacy of faith. Utaacha legacy ya imani kama mama. Bwana asifiwe sana. Look at this. Chapter 9 of Acts. This woman ambaye anaitwa Tabitha. Another name for her is Dorcas. Look at this. All over the world, we have ministries of women named after her. Dorcas Ministry. Kwa sababu gani? Huyu mama alikuwa na moyo wa kuwasaidia maskini. Mama mzuri ni wa kufungua mlango kwa nyumba yake, watu waje wale na wanywe. Amen. Mama mzuri sio wa kufukuza watoto wa jirani wakikuja na watoto wako kwa sababu ulikuwa umewawekea maziwa, ni kugawa hiyo maziwa upatie hata hao wa jirani, kwa sababu sio kwamba ni kibali umepata mbele za Mungu kwamba una something. It doesn't mean ya kwamba you are better than them. And we don't know about tomorrow. This world, I'm telling you, ina mambo huwa inabadilika. Haleluya. Wale waliuza duka wakati wewe ulizaliwa, hizo duka zinauzwa na watu wengine saa hii. Amen. Kule ambapo zile duka tulikuwa tunatumwa na mama zetu, enda ukope sukari, enda ukope unga. Hao watu hawako kwa hizo maduka, ziko na watu wengine, na huenda ikawa wale wako kwa hizo maduka ni watoto wa wale walikopa. Because mambo huwa inabadilika. Amen. Can we make every opportunity ya kwamba any opportunity we get to do good, we do good. Amen. Opportunity yote uko nayo, if you can bless somebody, bless them. Amen. Kama unaweza kusaidia mtu, msaidie. Na mimi huwa ninasema hivi, kama uko na nguo kwa wardrobe yako for a year hujazivaa, you don't need them. Lakini kuna mtu anasita, look for somebody ambaye kidogo kwa glory yako chini yako, bless them with them. Usiweke huko.
Usiendage hapa unafanya hivi, unaona hiyo haiwezi kunusa. Kama 10 haziwezi, zinafanya nini hapo? Amen. Be a blessing to other people. Bwana Yesu asifiwe sana. Be like Deborah. So this is what I'm saying. The power of a godly woman lies in her faith. Amen. Lies in her prayer life. Lies in her godly influence. Lies in the legacy she leaves. And she does not depend on outward beauty or worldly strength, but on the fear of the Lord, which is her true power. 31:30. Amen. This is what I'm saying. I'm concluding my message. Ya kwamba nguvu ya huyu mama ambao ni wa kiungu iko katika imani yake, iko katika maisha yake ya maombi, iko katika uhasama ya kiungu, iko katika legacy ambayo anaiwacha, na sio kwa uso ama urembo wa uso ama nguvu za kidunia, lakini kwa kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is her true power. Bwana Yesu asifiwe sana. This is my call. Amen. And to all of us as women, can we desire to be godly women who are able to influence our circles? Amen. Kama umebarikiwa, wale wako shuleni, can you influence your circle ya shule? Wale wako kwa biashara, can you influence your circle? You know, women are blessed by the way they talk. Amen. Lakini unaweza kuamua ya kwamba kituo chako cha kazi haitakuwa industry ya kurarua character za watu wengine. Because women will come with other stories. Well, you know mama fulani, you know dada fulani. Can you decide umwambie that cannot happen in my business, utanajisi biashara yangu. So please, mimi sitaki kuongea mambo ya watu kwa biashara yangu. Can you refuse nyumba yako kuwa an industry ya kudestroy the character, kuassassinate the character of other people? Because there are people who will come and sit in your house, talk, talk, talk. Talk, talk about everything, everybody. Amen. Later on, you are defiled. Siwaambie, my house, tumeinua the altar of God. We cannot invite maroho zingine hizo za kuongea mambo ya watu. Wacha akuchukie for that time, lakini ataona wewe you are a wise woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Can we desire that we will be women of influence even in the church? Amen. Ya kwamba ukiwa hapa uta influence watu kuja, wala sio kuwa influence watu kutoroka. Amen. Can we express our love? Extend the hand of generosity kwa kila mtu. As women. Bwana asifiwe. Can you pray? Tuliambiwa sana na mama yetu. Can you pray for your husband? Amen. Yes, with a revelation that if he dies today, hamtaonana forever if he's not born again. Because he will go another place, you go another place. Amen. Yeah, so you have that passion. Can you pray for your kids? Ya kwamba hawataondoka kwa njia za Bwana. Kwa sababu siku hawataondoka kwa mikono yao. Can you pray for your pastor and the leaders of the church? Amen. Can we pray for one another? You know, as women we can come before the Lord and pray na kitu kifanyike. Kama Deborah was able to stand na kukawa na change. And you know, when you read that in the book of Judges, you understand there were many people who were standing after some time. Waisraeli wanamrudia Mungu and then later on wanatoroka. But during this time there was great revival. I call you a revivalist in the name of the Lord. Amen. Kama mama, you are a revivalist. Wherever you are, let there be light. Amen. Let there be light. Si unaona vile mumeumbwa vizuri. Number one, you are created soft, not like men. You know, sisi tuko na muscle very strong. Sakina ni ngozi tu, hata sio nini, inaweza kukwaruza. Lakini soft, that means ya kwamba even in your heart you need to be soft. Amen. Emotionally you need to be soft. Amen. Hallelujah. Can you look for opportunities to be a mediator and a reconciler, not a separator of people?
Amen. Ukisikia watu wawili hawaongeleshani, hapana piki mmoja, umwambie ya kwamba huyo mama unamuona, hiyo ni nyang'au ya mtu. Hata mimi siwezi ongelesha yeye. Na unajua kwa mama wanaambia, kwa nini unaongea na huyo? Kwa nini mimi aniongeleshe? Hata usimuongeleshe, mwambie mimi I cannot carry that foolishness. I am wiser than that. Bwana Yesu asifiwe. And finally, can we decide to serve God? Amen. Hakuna kitu kizuri kama kumtumikia nani? Bwana. Kwa sababu ukimtumikia Bwana, you will bless your generations now and forevermore. Amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face shine upon you. May the Lord guide your feet. May the Lord increase you. May the Lord multiply you in Jesus' mighty name. Amen. Tusimame tuweze kumalizia kwa maombi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Inua mikono yako, mwambie Bwana, I want to be a godly woman who is powerful, who is able to influence positively and not negatively katika jina la Yesu. The rest of us, let's pray for women. Let's pray for them in the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you for the gift of women that you have given us, O Lord. Adam lived for many years without a wife, and you saw it was not